Ebana, najua unataka ufahamu ni kitu gani ambacho HARMONIZE amekifanya. Mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye ameingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi mwaka 1994 baada ya chaneli ya YouTube ya mtu mzima DIAMOND Platnumz King COC Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 2 ya Oktoba ya mwaka 1989. Najua unapenda ukifahamu ni kitu gani ambacho HARMONIZE amekifanya baada ya chaneli ya YouTube kuwa imefungiwa ya DIAMOND Platnumz. As we all know, siku hizi za hivi karibuni chaneli ya YouTube ya mtu mzima DIAMOND Platnumz King COC Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ilikuwa imehakiwa ndani ya siku mbili zilizopita, na watu ambao walihusika kuihaki ni watu ambao wanajiita Tesla, moja kati ya kampuni ambayo iko chini ya tajiri namba 1 duniani ambaye anafahamika kama Elon Reeve Musk, wengi tukimfahamu kama Elon Musk, ambaye aliingia duniani toka siku ya 28 ya Juni ya mwaka 1971. Sasa baada ya YouTube channel kuwa imehakiwa na watu ambao wanajiita Tesla na chini ya ambayo inadaiwa ni kampuni ya mtu mzima Elon Musk, mtu mzima Kim Kaindo ambaye ni IT wa WCB Wasafi na wengineo waliweza kufight mpaka kuirudisha, lakini this time around tumeweza kupata taarifa kutokea katika YouTube kwamba tayari hii channel ya mtu mzima DIAMOND Platnumz imekuwa terminated, kwa maana ya imeweza kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Tunajua channel ya mtu mzima DIAMOND Platnumz ni channel moja potential sana, kutokana kwamba kwa hapa Afrika ni moja kati ya channel ambazo zina numbers kubwa. Hasa channel hiyo ambayo ilikuwa kwenye mtandao wa YouTube, moja kati ya mtandao ambao ulianzishwa Februari 14 mwaka 2015, miaka 17 iliyoisha, ikiwa imeanzishwa na washikaji kama Chadiel na washikaji zake wengine. Mtu mzima Chadiel ndiye mtu ambaye alileta wazo la kuanzisha YouTube. Alizaliwa Januari 24 mwaka 1977. Huyo aliwapa wazo washikaji zake, lakini toka YouTube ianzishwe hakukuwahi kuwa na hacking au namna ya kuhaki YouTube kama ambayo imekuja kipindi hiki. Yani ni YouTube ambayo YouTube imekuwa ni sehemu salama ambayo ilikuwa haiwezi kuhakiwa kizembe. Lakini pia moja kati ya founder wa YouTube pia ambaye anafahamika kama Steven Shi Chen ambaye alizaliwa Agosti ya mwaka 1987 tarehe 18, aliwahi kuweka wazi kwamba YouTube wanayo njia moja nzuri sana ya kuweza kuwazuia mahackers, si tu huyo peke yake, lakini Jawed Karim naye pia ni moja kati ya ma co-founder wa YouTube, naye pia aliwahi kudhihirisha hilo kwamba si rahisi kuweza kuihack YouTube kizembe. Huyu mtu ambaye anafahamika kama Jawed Karim ambaye alizaliwa Oktoba 28 ya mwaka 1979 pia aliwahi kukadhia hapo, amezaliwa katika nchi ya Germany. Sasa tumepata taarifa YouTube channel ya mtu mzima DIAMOND Platnumz imepigwa chini. Ni kitu gani ambacho kinatuingia akilini kwetu? This time around tunawasikilizia ma IT kwa maana ya ma IT wa WCB Wasafi waweze kuwasiliana na YouTube, tuone kama channel ya mtu mzima DIAMOND Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. This time around yupo matatizoni. Sasa baada ya hilo kuwa limetokea, najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika kwa upande wa mtu mzima HARMONIZE, moja kati ya vijana ambao walimeguka chini ya lebo hiyo, alijiunga chini ya lebo hiyo toka mwaka 2015, lakini akaweza kujimultiply by zero au kuweza kujiondoa chini ya lebo hiyo ya WCB Wasafi ya mtu mzima DIAMOND Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale toka mwaka 2019. Sasa watu wengi walijua kwamba HARMONIZE huenda ataweza kutoa pole kwa mtu mzima DIAMOND Platnumz, lakini this time around kwa hichi ambacho kimehappen kimeweza kudhihirisha wazi kwamba HARMONIZE hana muda na issue za DIAMOND Platnumz, lakini pia alichokifanya pia akihusiani kabisa na issue za chaneli, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma. As you know kwamba HARMONIZE yupo anapambania penzi la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa sana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi walishajaribu kuingilia kati kuona namna wanavyoweza kuwapatanisha tena HARMONIZE pamoja na Kajala. Na moja kati yetu ambayo alishawahi kuongelea ni pamoja na Mwijaku, lakini this time around CEO wa TVE pamoja na EFM, namzungumzia mtu mzima Majay Majizo, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kuingia kati na kuweza kuzungumzia swala la Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo mpaka this time around issue ya Diamond bado haijamgusa mtu mzima Harmonize Moninga Jeshi Tembo, CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around, as I told you before, kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Majizo Majei ameandika ujumbe mrefu sana ambao unahusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Ameandika hivi: okay, swala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki kama wengine wanavyoliona. Nje ya biashara, umaarufu na kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kunyoosha maelezo niliyokuwa nayakosa kutoka kwake, na hadharani anatufundisha kitu kingi. Namba 1, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake alienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikabidi hadharani kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Namba 2, anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kumpenda? Kila mtu ana namna ya kueleza mapenzi yake, kwa kuwa akosei mtu hustahili kejeli. Hapo palipofikia anaweza kumsaidia Harmonize, amsaidie. Tusubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kumsamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yao. Harmonize TZ, umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea. Pambania penzi lako. Mpaka nazama mitamboni, Harmonize alidondoka kwenye posti hiyo ambayo ina takribani comments 1180, lakini ina zaidi ya viewers 142,775, na kuweza kuweka comment yake na kusema thank you brother, alafu akaweka emoji za kushukuru. Lakini Msakitale ambaye ni Mkude Simba kapita pale kasema alhamdulillah, na hicho ndio kitu ambacho kinazidi kutrend kwa upande huo. Na Majizo tunajua na Diamond Platnumz zote ni ma media entrepreneurs, tunajua wote ni wamiliki wa media, lakini hatujaona akimpa pole kwa hichi ambacho kimemkuta. Na Harmonize pia kwa msanii mwenzake na aliyekuwa bosi wake hatujaona. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words to say, but what I can say ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.